Nazo siasa za uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu zimewachochea maelfu ya wanasiasa kujitokeza kuwania nyadhifa mbalimbali katika kaunti zao.
Lakini katika kaunti ya Turkana, mvulana mmoja mlemavu asiyeweza kuzungumza wala kusikia amewashangaza wengi baada ya kujitokeza na kuomba kura kuwania kiti cha uwakilishi wadi Turkwel.
Cheboit Emmanuel anaarifu changamoto ambazo mwanasiasa huyu limbukeni anapitia akiuza sera zake.
Hapa ni katika eneo la Lorugum, eneo bunge la Loima katika kaunti ya Turkana. Tunakutana na Kevin Nakua mwenye umri wa miaka 28, mlemavu asiyeweza kusikia wala kuongea. Lakini licha ya hayo, anagombea kiti cha uwakilishi wadi Turkwel na anaendeleza kampeni za kuungwa mkono siku ya mchujo Jumanne akitafuta tiketi ya UDA.
Miaka 5 imeisha, wengine wanaumia hadi sasa. Kwa hivyo moyo wangu ulinisuta hadi nikahisi kuna jambo ambalo ningeweza fanya hili mradi nifanye watu wafurahi. Maji iwe bure, vyakula iwe kila mwezi, kila mwezi wapewe bure.
Kutokana na changamoto ya kuzungumza, Kevin lazima atembee na wafasiri watatu wa lugha wanaomsaidia kumuuzia sera. Wakazi wa Turkwel wameshangazwa na ari ya uongozi ya jamaa huyu.
Kisiwi haongei na ni bubu na anataka kuwa MCA. Na manifesto yake inashangaza sana.
Anapoendelea na azma yake kutafuta uungwaji mkono hapa Turkwel, wafuasi wake wanasema wanataka mabadiliko.
Hapo yote tumekuwa tukichagua viongozi ambao wanasikia maneno, wanaongea na hakuna development tunaona.
Kevin anapoendelea na juhudi zake za kusaka kura, ametoa wito huu kwa wakazi.
Usione kwamba ati situmii mdomo, lakini naona vizuri na kasi inafanya vizuri na mikono inafanya vizuri.
Kuna mtu ambayo anakaa na yeye, ile ambayo atasupport yeye vile wale watu wameongea. Sasa atacheka na kujua hiyo neno.
Katika kura za mchujo Jumanne, Kevin Nakua anapambana na mwakilishi wadi wa sasa wa Turkwel Stephen Edukon. Licha ya ulemavu wake, Kevin Nakua Eyang anaamua kujitokeza kimasomaso kuwania kiti cha uwakilishi wadi ya Turkwel. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Lorugum, eneo bunge la Loima.
Naam, kwa kweli unaambiwa thamani ya ndoto ulionayo ni kuifanyia kazi, haijalishi mapungufu ulionayo, maanake hakuna lisilowezekana chini ya jua.